Some of the opinions, some of the feelings of Kenyans on this particular Finance Bill 2023. Vincent Kimutai, kindly take us to Kenyans.
Shukran sana Mangicho Mola pamoja na Paul Kagi. Na katika kuendeleza mjadala mnaojadili hapo studioni, ni kwamba niko hapa hivi kuweza utozaji wa ushuru ambao serikali inapendekeza kuongezwa kwa utozaji wa ushuru ili kuweza kufadhili bajeti yake ya mwaka wa kifedha 2023 2024. Ni pendekezo ambalo limezua hisia hasa kutoka kwa viongozi wa miungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini ambao wametishia kuandaa mgomo au kugoma kulalamikia kuongezwa kwa utozaji huo wa ushuru. Nitaweza kuzungumza na Wakenya kuweza kufahamu hisia zao ni gani kuhusiana na hatua ya serikali kuongeza utozaji wa ushuru ili kufadhili bajeti yake. Nitakuwa nikianza na huyu hapa hivi, ningependa ukaweze kuanza kwa majina yako na utueleze unafikiri serikali inapaswa kutumia njia gani kufadhili bajeti yake badala ya kuongeza ushuru.
Maagizo yao yataleta taharuki kwa sababu mwananchi huyu hajamaliza deni ya nchi ambayo inaendelea kukatwa kwa kila jambo wanapolifanya, kwa kila faida wanapopata, especially kutoka kwa kilimo. Wananchi ambao wanashughulika kwa mashamba wanaumia kila saa, sio ununuzi wa mbegu, sio ununuzi wa madawa ya kunyunyizia, sio hali yao ya soko. Kwanza soko imewadhalilisha kwa njia nyingi sana, vipimo tofauti tofauti na bei tofauti tofauti, mwananchi wa kawaida anaumia. Hali kadhalika katika hali yake ya kujimudu, katika malezi, ikiwa ni mzazi kuna watoto watatu wanne wako katika mashule. Hakuna jambo lingine linaweza kuendeleshwa katika hali ya kusema kwamba ushuru uongezwe. Inatakiwa kwanza idhibiti shimo gani pesa hizi zilikuwa zinapotelea, ni nani na nani alikuwa anatumika kwa hiki na hiki. Ile kitu iko ni jambo moja ya kwamba wale ambao wako sasa wajitwike huu mzigo na watekeleze kazi zao kama watu wanaoelewa katika hali ya maisha yao na maisha ya wananchi wa kawaida. Na jambo lingine ni kwamba kila serikali inapokuja inakuja na ahadi zake ambazo kwa kwamba kama hii iko ina ahadi duni 100%. Huwezi kuingia kwa wananchi waambie juu ya hiki na hiki na hiki, na baadaye unaanza kuomba nafasi ya kusema jambo hili haliwezekani, litawezekana kwa muda huu. Ni kuonyesha ya kwamba tuseme kama hii serikali 75% ni ya wale walikuweko kwa serikali iliyopita. Ni kama jambo lile liko ndani yao ni uongo na maneno matupu ya kufunga macho wananchi wa kawaida, lakini si kutekeleza kazi. Watende kazi zaidi ya ile serikali ilikuweko, ili waseme ya kwamba wanatenda kazi kihaki.
Kwa majina yangu naitwa Lucy kutoka Nakuru Town, na kulingana na venye ushuru imepandishwa juu, kama sisi young youth tunaangamia, whereby unapata kubuy ya mafuta ya kujipaka, kukula, kila kitu ni expensive. Even though serikali inasema ati haitaki mambo na kukopa madeni, whereby tukiangalia sisi kama wananchi sisi tunaumia. Juu haiwezi kuwa ati mnasema ati mkopi madeni, mnataka kutufinyilia sisi kama sisi mwenye mnasema tuko hustler. Sasa hizi ndio tunaanza kujijenga. So mkianza kutupanishia maisha juu hivi na tunaanza kujipanga, what about our future? Future yetu itakaa aje? So what ninge urge the government on the other side iangalie sisi wenye tunaanza kujijenga saa hizi ndio at least our future ikuwe mzuri.
Kulingana na hilo swali umeuliza la serikali kuongeza ushuru, naweza sema sio sawa. So there is no way a government inaweza fanya biashara na watu wake. The government needs to look at ways kwanza ya ku reduce kwanza the cost of living. Yeah? Pili, iweze kupata a way that its citizens are able, iwe ni kibiashara wise ama mahali ambapo wako makazi. Yeah. And then from that point you can see how you can tax your people and at what rate. Unaona?
So the government cannot decide for the people. Yeah. Mambo ya taxing I think inahitaji include wananchi, that hata sisi tunatoa views zetu, tunasema hivi ndio inastahili. Najua bunge itapitisha in whatever case, maoni ambazo zitakuja kwa bunge kutoka kwa wananchi inakuwa tu ni formality, lakini sasa for them, unajua they always check their interest, definitely wataipitisha to their interest. Yes, kwa sababu already tunasikia president anasema you being taxed as you earn. Na unajua package yao na mwananchi wa kawaida kama mimi ni tofauti, so definitely wataipitisha ikiwa juu, ndio pia marupurupu yao yaweze kwenda juu. They should also listen to the people kwa sababu they are the representatives of the people. Wacha waweze kusikiza kilio cha wananchi. Yes, that whatever we say ndio kitu kinatuumiza sisi. Unajua for them they don't feel the pinch, it is us who feel the pinch. So wacha waende tu wawe bunge with a genuine heart kututetea kihaki.
Tuseme ya kwamba hii mambo ya kodi vile serikali imeanza kuiapproach, sioni ikisaidia sana, especially kwa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida inamaanisha namna gani? Hustler. Hustler mwenyewe, hasa kama mimi sasa dereva wa tuktuk ambaye pia nilisimama na hii serikali kabisa kama hustler na kuisupport hata na kuipigia kura. Sioni ikiwa njia mzuri kwa sababu kiongozi alikuwa ametuahidi mambo mingi. Hasa alikuwa ametuahidi ya kwamba atahusika sana na sisi mahustler, lakini vyenye tunaona wa sasa ni kama mambo imeenda vice versa, sio kama vile tulikuwa tunatarajia, kwa sababu hasa tuseme kitu kama mafuta ikiongezwa, diesel tuseme ikiongezwa, mwenye nitabeba hapa nikibebea mattress hata understand nikimwambia aongeze pesa, nikimwambia aongeze ataniuza na mimi ulisikia niliongezewa wapi? Si unaona inatudhuru kwa hiyo njia. Kwa hivyo biashara itakuwa ni ngumu kiasi, itakuwa ngumu kiasi juu itachukua muda at least kuelezea wana makastoma wetu vile tunahitajika tuelewane, especially wakati wa malipo.
Serikali tungeiomba watafuta ajira kwanza, ama hiyo bunge iangalie njia ya kutafuta ajira kwa hao watu kama sisi sasa tuko hapa, ili ndio waongee maneno ya ushuru. Hawezi ongea ushuru na hakuna kazi. Sasa warekebishe hiyo sheria, hiyo nini mambo na ushuru, ama itupiliwe mbali. Hiyo tu ndio tungeomba serikali iangalie hiyo kitu kwa umakini.
Labda tu nikiweza kuuliza, kuongezwa kwa utozaji wa ushuru humu nchini inakuathiri vipi kama Mkenya wa kawaida?
Kama kwa siku ninapata shilingi 500, ushuru initoa shilingi 200. Hii 300 siwezi lipa school fees, nilipe rent na ninunue chakula. Hiyo inaniathiri vibaya sana.
Ninaomba kwanza kabla watuongeze taxes, they make sure that the amount of tax yenye wanatuitishanga and then it goes to their personal pocket imepungua. Before watuongeze hizo taxes, wahakikishe ya kwamba pesa mingi haipotelei kwa mifuko zao ama personal projects zao. That is all I can say.
Mangicho pamoja na Paul Kagi, hayo ni maoni ya Wakenya kuhusiana na pendekezo la kutaka kuongezwa kwa ushuru humu nchini. Mswada ambao uko na mapendekezo hayo unatarajiwa kuwasilishwa kwa Wakenya, ambapo Wakenya wataweza kutoa maoni yao kisha baadaye kuwasilishwa katika bunge, ambapo wabunge wataweza kufanyia marekebisho au kutofanyia marekebisho kwa kupigia kura, na iwapo wataweza kupitisha jinsi ilivyo, basi itaweza kuwa sheria. Hata hivyo, baadhi ya mapendekezo yaliyomo katika mswada huo ni kuongezwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16, pamoja na kukatwa kwa mishahara ya Wakenya kwa asilimia 3 ya mishahara yao ili kuweza kufadhili ujenzi wa makazi ya bei nafuu, pamoja na kuongezwa kwa utozaji ushuru kwa malipo ya hazina ya uzini NSSF kutoka asilimia 2 hadi asilimia 6, pamoja na kukatwa kutozwa ushuru kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwa lengo la kufadhili tu bajeti ya serikali ya mwaka wa kifedha 2023 2024, bajeti ya shilingi trilioni 3.6, ikizingatiwa kuwa mamlaka ya utozaji kodi KRA inaweza tu kukusanya shilingi trilioni 2 Nukta 8. Hata hivyo, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye bunge ambapo Wakenya wanatarajia kuwa wabunge hawataweza kupitisha mswada huo au kufanyia marekebisho. Nikiripotia MBCI TV, kipindi cha Mid Morning Park, jina langu ni Vincent Kimutai.
Bravo, our reporter there, Vincent Kimutai, quite candid.